Migomba, Idi Mubarak. Picha moja matata sana. Hongera mama, hongera sana.
Huyu ni binti wangu wa mwisho.
Binti yako mwisho.
Binti yangu wa mwisho huyu.
Kuna mmoja hapa Kalisa amelike hivi vikopa kopa. Ukiona message comment kama hizi, mtu mbaya kama Kalisa, yani inakuwaje? Uulizi bana hii inakuwaje?
Unajua unapokuwa na watoto wa kike kwanza shikamoni nyingi, mama ni nyingi, lakini waelewe kabisa kwamba binti yangu bado mdogo, ndo mwaka huu anamaliza form 4, Mungu akimjalia.
Marcelo anasema kidakwa kile kinaliwa na chumvi.
Haiwezekani, lakini bado binti mdogo.
Mbona Soudy Brown mnaitana mkwe mkwe, alafu inawezekana ni hapa ama ni kwa mwingine, kwa Naima?
Yaani Soudy Brown, sisi ni family friend. Umeona, sisi ni family friend na mimi na watoto wengi wa kike. Kwa hiyo sina haja ya kuidadavua kwa kina zaidi.
Kama shilingi ngapi hivi angalau mahari unaweza ukamwachia Dhia?
Hapana. Yaani kwa siwezi kazungumzia
Au Naima hivi kama milioni ngapi hivi?
kwa Naima. Akitokea mchumba yoyote mimi niko radhi, kwa sababu yeye ameridhiana wenyewe wakaishi pamoja wakaanza maisha pamoja, chochote kitakachopatikana ni yeye ndo mwenye mahari.
Hata buku.
Yeye ndo mwenye mahari. Kwa hiyo atataja mama, yeye natakiwa mimi shilingi 1000 ni sawa. Lakini kikubwa maelewano, masikilizano na yule mume wake.
Mitihani kweli kweli. Ni kosa mwanaume kula ice cream na kula ubuyu. Kuna clip moja unazungumza haiwezekani mwanaume unakulaje ice cream? Watu tangu shule wote wanakula ice cream. Hilo swala bora nataka kulileta sasa hivi.
Sio kosa. Na mimi niliona watu wamejaribu kuniambia anaharibu biashara za wenzia, anafanyaje, lakini hebu niambie mwanaume leo utakamataje ice cream alafu ufanye umpeleke mdomoni pa au urudi pa? Hata wanaume wenzake wengine wanamshangaa. Ice cream nunua, tafuta mahali, jistiri, kula ice cream yako, maliza, ama usitoe hata kwenye ile nylon. Maliza kula, kwani ukiweka kwa mwingine anaitoa kabisa. Lakini una kitu unatamani. Wewe nunua, lakini tafuta mahali, kaa chini, kula. Ama unamkuta mwanaume anakula ubuyu. Sasa rangi ya ubuyu unaweza kuiondoa mdomoni? Watu wanaume wenzao sasa kushangaa yule kapaka lipstick. Sasa umkute mwanaume mweusi ama mwanaume mweupe.
Kwa hiyo wauni inabidi wajifiche hivi, kama ndani ujifiche wenye ule ubuyu ule ice cream.
Ubuyu wako maliza, toka pale sikutua, lakini angalia, unajua unapokula ubuyu lazima urambe na lips.
Kwa hiyo watu watatafsiri vingine. Chris, leta ndizi. Ndizi hii hapa hii nilichukua. Chris, asante kwa kunituzia hii ndizi. Ndizi ni ndogo kidogo kama bamia fulani hivi, lakini ni ndizi. Hebu tuambie namna kula ndizi mwanaume inakuwaje? Maana pia ulizungumza hilo swala.
Unajua ndizi ni ndizi, iwe ndogo iwe kubwa, lakini shehe ishaitwa ndizi.
Kwanza imenywe.
Leo hii ndizi unamkuta mwanaume amesimama barabarani anakula hivi. Kweli?
Hiyo ni kwa ajili ya wanawake.
Yaani unajua kuna vitu ambavyo vya kujistiri. Huwezi kula hadharani ama kula kwenye halaiki ya watu.
Kwa staili hiyo. Angalau ule kwa staili ipi?
Lakini mwanaume unaweza ukakata ndizi hapa, ukaikata ndizi yako, ukaipeleka mdomoni.
Ah, wanangu we. Ndizi ndio inatakiwa iliwe hivyo. Tetesi kwamba umejichubua Mariam, zamani hukuwa hivyo, ulikuwa mweusi kama Dijaro.
Mimi nina rangi yangu ile ile. Sema ni hivi. Kazini nashinda kwenye AC. Kwenye TV nashinda kwenye AC. Kwenye gari yangu ya nyongeza nashinda kwenye AC. Kwenye pango langu ni hivyo, maana sio nyumba. Wenye nyumba wenyewe wanajulikana. Kwenye pango langu hivyo hivyo.
Sasa ukiwa kwenye sisi ndo rangi inazidi.
Rangi si ndio lazima ikae vizuri?
Kama weusi si ndio unakuwa weusi zaidi.
Lakini mimi ni rangi yangu.
Kwa hiyo hujajichubua.
Sijajichubua.
Ni
Lotion tu ambazo nayoipaka na ninapaka lotion moja.
kweli uliwahi kushiriki mambo ya umisi nini?
Ya, nishai kushiriki, hata ukimtafuta Asia Darus atakwambia Miss Mwanza. Mwaka mienzi hizo, mtafute Asia Darus atakwambia.
Hizo chuma chuma.
Yani mimi nilikuwa mzuri wewe.
La, jicho la zamani lilikuwaje kama la sasa hivi lilivyo?
We! Yani mimi nilikuwa na shingo ndefu.
Toa twigi.
Kama twiga.
Kwa nini imepotea?
Si nimenenepa. Unajua ukizaa watoto watatu nafikiri mchezo.
Mariam, wewe uzuri wako, jicho lako linaonekana umeibia sana watu.
Sija, hapana.
Shukrani sana. Asante sana dada Mariam Migomba aka Miriam.
Gangana Info Channel. Subscribe now.